Rais wetu. Ile kitu mwachane nayo. Kumalizia, tuko na matanga. Mama spika amekufa. Na Tim Wanyonyi alitangaza ya kwamba anasimama gavana Nairobi. Kwa hivyo naambia Tim Wanyonyi, mahali ulipo hapa Jacaranda, hatujapata mwaliko kama wana Jacaranda, kama wana Nairobi, tukupeleke matanga ya mama yako. Asante sana. Kwa majina naitwa Kidero Jatuba, mtetezi wa wananchi. Mimi nimesikia watu wameleta hapa mada ati Natembeya atakuwa president. Sijakataa Natembeya anaweza kuwa president, sijakataa. Lakini kitu moja nataka niambie Natembeya popote hapo, kitafanye aweke Waluhya pamoja. Akiweka Waluhya pamoja, mimi najua Waluhya ni watu wengi hapa Kenya, lakini unapata ikifika wakati election, Wakikuyu wako na kura kushinda Waluhya. Hata nashindwa kura za Waluhya zinaendanga wapi? Mimi nataka kuambia Waluhya, unapata Mluhya anazaa watoto sita, ni mama mmoja anazaa twin, mapacha sita, na Mkikuyu anazaa mtoto mmoja. Ikifika siku ya kura, unapata Wakikuyu ni wengi kushinda Waluhya. Mimi kuna sister mamangu ni Mluhya, ako na watoto 12, amezaa twins, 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 kila mtu ni twins. Hadi amejaza kwa boma, hadi bwana yake alikimbia kwa sababu mama amezaa watoto wengi. Mimi nataka niambie Waluhya, Natembeya kitu utafanya, weka Waluhya pamoja. Ukishaweka Waluhya pamoja, ndio utachukua hii kiti ya president. Nikiongelea mambo ya AU, mambo ya AU, wacheni watu wa AU. Watu wa Kenya wacheni na mambo ya AU. Raila mwenyewe anajua kama anataka AU kama hataki. Na najua nyinyi mnalazimisha Raila aende AU ni kumbe hataki. Unajua Raila ni mtu wa PR. Raila ni kama ameenda tu pale analazimisha na ile kiti. Raila bado anataka aende ya 2027. Kwa sababu Raila mnamlazimisha na hii AU. Unajua Raila, huyu Raila maybe atakosa kufanya handshake kama kaburini. Lakini kabla Raila bado yako hapa, bado anatembea. Raila bado atafanya handshake hadi wa mapresident wote. Na Raila hadi kwa 2040, 2042 bado atafanya handshake. Kwa sababu Raila hawapendi wenye mko hapa. Nyinyi, sisi hapa bunge leo tumesanya pesa, tumetengeneza sikukuu yetu. Raila amewatumia? Raila hajawatumia. Wao viongozi hawatupendi. Kitu tunafaa tufanye kama vijana ama wazee ama wamama, sisi wenyewe tujue tunajitetea maisha yetu. Raila hatupendi. Raila huyu atufanyisha kazi mingi, tukafanya maandamano. Raila atufanyisha tukaenda tuka collect signature hapa tukaleta. Raila akatuambia anapeleka William Samoei Ruto nyumbani. Raila akatufanyisha sijui mara wakaita dialogue, wakaita wakaenda kuongea kwa Bomas. Akafanyisha Kalonzo kazi ngumu hadi nywele ikaisha kwa kichwa. Hakuna kitu alileta. Unasikia tu pesa yetu zinatumika huko. Baadaye Raila akasema mkono wa William Samoei Ruto ni chafu, iko na damu. Sasa mimi nauliza Raila Amolo Odinga, mkono wa William Samoei Ruto ilikatwa ama ule si William Samoei Ruto mwenye alikuwa anaua watu tu ulikuwa unasema? Mimi nataka niwaambie, Raila Amolo Odinga ni mtu hapendi Wakenya. Raila, kama Raila anapendanga Wakenya, wakati anaenda kufanya handshake, ulishasikia alichukua mtu mgani mwenye mama yake, mtoto mwenye hapa Jacaranda, kuna mama anaitwa Mama Derrick. Mtoto wake aliuliwa pale na hakuwa anaenda maandamano. Niwaulize swali, alichukua Mama Derrick? Wacha na Mama Derrick. Kuna kijana alishukiwa hapa, mkuu alikuja hapa siku ingine. Nakumbuka hata hiyo clip niko nayo, kama Raila anitumie namba yake nimtumie clip. Huyo jamaa na mtu mmoja kwa sababu ya Raila Odinga alishukiwa pale tukiwa kwa maandamano. Raila aliwahi kuchukua watoto wao kijana? Hajawahi. Raila Amolo Odinga na mapendo. Huyo mtoto mdogo alikufa, alichukua Mama Pendo? Na watu ni Wajaluo ndio wanahesabu. Na wewe sasa unapiga hapa Raila atakusaidia. Wewe unaishi kwa kibanda hapa chini, nyumba inakushinda kulipa 2,000, nyumbani kwenu inakushinda kuenda, kazi huna.